Bwana, mambo vipi? Mambo vipi? Kwanza nataka wote muweke mikono juu. Wote muweke mikono juu. Kule nyuma nataka mikono juu wote. Alafu nataka tujipigie makofi matatu makubwa sana. Twende. 1, 2, 3. Nimewapongeza wanangu, mmetisha sana, mmekuja kwa wingi, mmesupport uzinduzi wa hamasa ya wiki wananchi. Kongole kwenu wanangu. Sasa kwa sababu ya muda na nimearifiwa hapa na Azam TV, tukio hili liko live kupitia Azam Sports 3. Sasa hivi Afrika na dunia nzima inatazama kutokea hapa Mbagala Zakhem, wananchi tukifanya balaa letu. Kwa hiyo tutakimbia haraka haraka kwa ajili ya muda kuelekea matukio. Nina kazi kubwa tatu hapa za kufanya. Kazi ya kwanza ni kumleta kiongozi wetu mkubwa ambaye tumekuja naye kwenye uzinduzi wa hamasa siku ya leo. Kazi ya pili ni kuwatambulishia kwenu baadhi ya wasanii ambao wataperform kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Na sio tunawatambulisha, watakuja hapa kuunguruma kidogo, wanangu mfurahi. Hapo si fresh eh? Si fresh. Sasa la mwisho nitawaambia nikiwa nafunga. Kwa sasa hivi, kwa sababu tunao wazee hapa, tumlete kabisa kiongozi wetu, na ninaomba shangwe kubwa tukimkaribisha kwenye stage makamu wa rais wa klabu ya Young Africans, Arafat! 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 Rais, rais. Piga shangwe kwa makamu wa rais. Asante sana DJ bwana, asante bwana. Bado wanangu mzuka. Subirini kwanza tumalizane na hawa wazee alafu tuwashushe tuanze kuenjoy, si ndio? Kwa twende ado ado. Bwana, mmemwona mzee Mpili eh? Mmemwona mzee Mpili? Asante sana. Karibu sana makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji. Alikuwa na mikutano mbalimbali leo, lakini ameona vibe lenu akaniambia Ali nakuja na mimi kuwasalimia wananchi hapo Mbagala. Amefika vice. Makofi mengi kwake bwana. Sasa kabla sijamkaribisha makamu wa rais azungumze kidogo na tumruhusu aende, tunaye mratibu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye kimsingi ndio mwenyeji wetu hapa, aweze kuzungumza kidogo, atukaribishe, alafu tukaribishe baraza la wazee lizungumze kidogo, alafu tumkaribishe sasa makamu wa rais. Wakimaliza hapo twende kwenye upande wa burudani. Makofi mengi wakati nikimleta mratibu wetu wa Dar es Salaam mzee wetu Shabani Mgonja. Karibu sana.
Wananchi, makamu wa rais wa klabu ya Yanga, wakuu wa idara mbalimbali za klabu ya Yanga, wazee wetu wa klabu, waandishi wa habari, ndugu zangu wanayanga wenzangu, kwanza nimefurahi na hongereni sana wana Dar es Salaam. Makamu alipotukabidhi jukumu hili tulijiamini mbele yake, na leo tunadhihirisha kwamba Dar es Salaam tunaweza. Lakini makamu, nikuombe kwamba mratibu njoo hapa. Ninaye mratibu wa Pwani ambaye ametoka Pwani kuja kuniunga mkono ama kuungana na Dar es Salaam. Karibu sana ndugu yangu mratibu wa Pwani. Hii ndio Dar es Salaam, na hongereni sana wa Dar es Salaam. Nashukuru sana mkuu.
Asante sana. Sasa tukaribishe baraza la wazee, mzee wetu Msumi aweze kutusalimia na atupe. Tumkaribishe mzee Msumi na atupe neno la wazee, kwa sababu kuna shughuli mbili zinaendelea hapa. Tuna shughuli ya wiki ya mwananchi ambayo kilele ni tarehe ngapi? 12 pale Benjamin Mkapa. Alafu baada ya kilele cha wiki ya wananchi tuna shughuli nyingine tarehe 16. Tuna shughuli nyingine tarehe 16 Dhidi ya nani? Tuna kazi na Viola tarehe 16. Na leo nimesikia maneno yao kabla sijamkaribisha mzee. Jana tumetangaza kwamba msimu huu sisi kama Yanga, msimu huu sisi kama Yanga tunakwenda na formula moja tu. Tunakwenda na formula gani? Tunapiga kichwani tu, kwa sababu tumegundua wenzetu ni sugu. Mtoto sugu sasa umpigi tena sehemu za chini, unapiga. Sasa tulivyoongea hivyo hatukumtaja mtu jina, lakini isivyo kawaida kuna mtu akajishtukia akauliza, tuje tuulizwe sisi Yanga tunapiga kichwa kipi? Simemsikia kwamba tumjibu tunapiga kichwa kipi? Sasa naomba leo kupitia hapa jukwaa la Zakhem nimpe majibu yake. Mko tayari? Mko tayari wananchi? Mko tayari? Sisi Yanga huwa hatulali na deni. Ukijishtukia, ukileta jileta mbele, tunapita na wewe mazima. Tulivyosema tunapiga kichwani, tulimaanisha shughuli zote za msimu wetu, kuanzia mechi ya wiki ya wananchi kwenda kwenye ngao, Champions League mpaka kwenye ligi. Hatukummention mtu jina. Sasa wewe ulijishtukia, ambaye unataka kujua tunapiga vichwa vipi, nendeni mkamwambie wewe Yanga wamesema watapiga vile vichwa viwili nyuma ya mgongo. Tutapiga vichwa viwili nyuma. Sasa vitafute. Akafanyaje? Tumkaribishe mzee Msumi aweze kutusalimia.
Yanga oye! Yanga oye! Hapa mimi nimepewa muda mchache, lakini nitaongea machache. Ombi langu kwenu wapenzi wanachama wa Yanga, kikubwa naomba ushirikiano miongoni mwetu. Tukishikamana, ile kauli mbiu daima mbele nyuma mwiko itafanya kazi. Tukitengana tuta udhaifu. Lakini lingine niseme, najua hili ndio mlokuwa mnalihitaji. Je, mnasema basi au tuongeze kipigo? Tuanze na nani? Basi naomba tarehe 16 tukajaze uwanja. Kila mpenzi, kila mwanachama tukajaze uwanja. Na kubwa, na washukuru wakazi wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Makamu hapo, ukiangalia kushoto kwako kumejaa, kulia kwako kumejaa, ina maana kwamba uwanja hautoshi. Sasa uwanja hapo kama hautoshi, twendeni tarehe 12 tukajaze viwanja vyote kama tulivyofanya mwaka jana. Yanga oye!
Asante sana mzee Msumi kwa maneno mafupi mazuri. Bwana, kama umekuja na una hela yako ya ticket, lile tenti jeupe pale nyuma, ticket za wiki ya wananchi zinauzwa pale. Ticket zinauzwa pale. Kwa ambao bado hamjakata, tunao mawakala wamekuja wa kutosha kwa ajili ya kutuhudumia. VIP A zimeshakwisha. VIP B ni shilingi 30,000 ziko pale. VIP C ni shilingi 15,000 ziko pale. Jukwaa la chungwa ni shilingi 10,000 ziko pale, na mzunguko shilingi 5,000 ziko pale. Sasa naomba makofi mengi tukimkaribisha makamu wa rais aweze kutusalimia na kutupa neno la uongozi. Karibu sana rais.
Maji yaliyotulia.
Halo.
Wananchi, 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 mimi nimepewa jukumu dogo sana, na kwa sababu nilikuwa niko kwenye pilika nyingine nikawaona mlivyokuja kwa wingi hapa, tulia basi, nikasema haiwezekani, haiwezekani wananchi mmejitokeza. Hebu mwacheni, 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 ndio raha za kwa mwananchi hizo. Hii timu ya wananchi bana, si ndio? Ndio maana tunasema daima haturudi nyuma sisi. Sasa nimepita nikasema wananchi wamejitokeza kwa wingi, siwezi kuwaacha hivi hivi, lazima na mimi nije niwasalimie. Kwa hiyo kwanza nawapa salamu, alafu la pili, hizo salamu zimekuwa za kwangu. Salamu za pili zatoka kwa Mwamba. Mwamba gani? Mwamba gani? Kwa injinia huko Brazil. Na ukimwona injinia anasafiri safiri hivi, ogopa sana. Ukimwona jamaa anasafiri hivi, muogope. Manake kuna mambo makubwa na mazuri yanakuja. Lakini tunaanza tarehe 12 wananchi, si ndio? Nimeona wanaanza kutamba huko, sijui tiketi wako asilimia ngapi, tunajua zile namba zao, si ndio? Hawana maajabu, au sio? Sikio alizidi kichwa. Wale si watoto wetu, tukawaoneshe uwanjani tarehe 12. Sisi hatuna gap pale uwanjani, si ndio? Tunanunua zote, tunajaza na kingine, na tutaweka skrini nyingine kubwa zaidi ya hii. Shamba la bibi na nje na mtaa mzima wa Temeke watatujua zaidi tarehe 16. Eba wananchi, viongozi wenu tumefanya kazi kubwa, tumewaletea watu wenye uwezo kuliko ambao mmewahi kuona hapa Tanzania. Zamani tulikuwa tunaye mzee Sunday Manara, alikuwa anaitwa kompyuta, si ndio? Sasa hivi tuna mtu ana akili mnemba, AI, anaitwa nani? Doumbia. Nani? Mohamed Doumbia. Alafu kuna mtu mmoja Mtanzania baba, wakapiga kelele we, wakasemaje? Wamesema vipi? Akafanya nini? Sasa zile kelele zote zile, anaondoka anaondoka aondoke, walikuwa wanafanya nini? Wanaogopa. Sasa tukamuongezea nguvu. Doumbia una Lasini, Lasini bwana, Lasini. Hebu kuna jitu kama tembo. Tembo, mnamjua tembo? Nani? Tembo huyo. Si mliona pale Kigali mambo aliyofanya? Kapiga mikasi. Afu nyinyi mmezoea kumuona Baka na Jobu na Mwamnyeto. Kuna mwamba mwingine Asinke. Tunasubiri nini wananchi? Lakini niwape siri. Niwape siri. Mwaka jana sisi tumechukua mengi matano ya Tanzania hii. Tumechukua yote, si ndio? Maana yake hakuna ambaye anatutisha hapa. Tunataka twende wapi? Wapi? Tunaanza tarehe 12. Alafu tarehe 16 tunaongeza kidogo tu. Kidogo tu tunaongeza 16. Tunaenda kumalizia wapi? Angola, tunaanza shughuli yetu.
Wananchi mwaka huu tumesema tunarudi kwa Mkapa. Kwa nini? Kwa Mkapa, ili kila mechi kila mwana Yanga awepo pale, tujaze kila game. Tunaanza kujaza tarehe 12. Daima mbele, daima mbele. Sasa mimi nimeambiwa niwasalimie, nimewasalimia. Salamu zangu zimefika, salamu za rais wenu pia nimezifikisha. Anawaambia atawaona tarehe 12. Sula ananiambia nataka kuwasalimia kidogo.
Wananchi oye! Tunapiga wananchi oye! Wananchi oye! Semaji, hapa kuna wananchi kweli? Tupo? Imewadia tarehe 12, wananchi wote tunakutana kwa Mkapa kwa ajili ya kilele cha wiki ya mwananchi. Wananchi, hii sio ya kukosa. Kwa wingi tuonyeshe uzalendo wetu. Toka mkoani, toka mtaani, toka Instagram, toka Facebook, toka TikTok. Twendeni kwa Mkapa tukaujaze uwanja. Nataka kutambulisha kikosi kilichofika Kigoma, kikosi kilichosajiliwa kwa akili. Au nianze na sharati kidogo ya kikosi kipya. Sharati 12 tutaujaza uwanja. Namba 1 tunaanza na goalkeeper Spring Protector, mlinzi wa ndoto, anasimama golini kwa utulivu. Akiona mpira unakuja, anasema kwa upole, karibu, lakini sio leo. Mnataka mjue ni nani? Tukutane tarehe 12. Namba 2, beki wa kulia, mheshimiwa wa ukuta, mwenye miguu ya kazi, moyo wa chuma. Akikukuta karibu anasema hapa hapa hakuna njia. Mnataka mjue ni nani? Mnataka mjue ni nani? Tukutane tarehe 12. Tunapiga, tunapiga, tunapiga. Eti leo tunaskani, eti leo tunaskani. Kuskani ndo kucheza. Hawafanyi mazoezi, wanaskani. Ligi nyie endeleeni kuskani sana.
Sasa huyo ni msanii wa kwanza. Burudani zinaendelea, burudani zinaendelea. Weka mipango saba.
Champion, champion, champion. Tumesha watu wanaoamini kwenye mpango wa Mungu kuna mkono wa mtu.
Tumeishi na watu wanaoamini siku kuna siku ya kuchinja kuku. Tumeishi na watu wanaotembea na umeme lakini bado nyumbani walikosa luku. Tukaishi na watu wanaoamini kwamba bahati bahati zote alipokiwa. Waamini hatutapata mafanikio, walotufagilia wakauza mafagio. Mtani kwetu sio mtu aliyetoboa sana alitoboa chumba kimoja na lala dada na watu watupi msosi hata ukichaa. Baba jambazi, mtoto anachuza mtani, mama mchawi nyumbani akabaki. Hamzo Hamdo champion champion. Ah, yeah, oh, ah. Asanteni baba. Nondo na maisha ka oya mitani iliyotoka polisi wanauza hata uwe mkwele huwezi ishi bila mlo mmoja na bado tulibeba nondo na maisha ka ili sabuni zisiishe, si tulinyoa madongo tukala maagadi tukacheza jua. Oya, si tumetoka ya bongo na maisha na nishazika wanangu nilopenda, ukija mtani kwangu kutwa lifenda kukimbizana Januari mpaka Disemba. Chumba kimoja na lala dada watu watupi msosi hatoki. Baba jambazi, mtoto anajuza mtani, mama mchawi nyumbani atabaki.
Wewe unaona dini isi ya kwako inabadilisha staili. Oya singeli ya leo wanangu hatuchezi, singeli ya leo wanangu hatuchezi vile, singeli ya leo tunacheza singeli kuganda yaga gaga wega duka alikawe gaga wega duka suma. Oya kama umekubali piga makofi piga. Kama unapenda kijani sogea mbele nikuone. Oya singeli ya leo ya hatuchezi, singeli ya leo hatuchezi mapiano, singeli ya leo tunacheza singeli kuganda yanga gaga wega duka. Wananchi gaga wega duka. Wananchi wanakupiga makofi asiyopiga kididi kapitia. Wanakupiga makofi asiyopiga Batazari kapitia. Oya singeli ya leo na Yanga tuchezi, singeli ya leo hatuchezi mapiano, singeli ya leo tunacheza singeli kuganda wauni gaga wega duka. Oya gaga wega duka. Suma eksi wangu sura baya, shepu baya, bwanako pia mbaya, ndo maana umelizaa toto tuno lenyewe nalo baya. Oya singeli wanangu tunapiga wapi? Wanataka weza sasa pisi zote, wanaume mambo magumu msituchoshe, na kama mchumba umesusa si uondoke, na kama unataka nitakupa yote. Oya singeli ya leo wanangu hatuchezi, singeli ya leo hatuchezi mapiano, singeli ya leo tunacheza singeli kuganda wauni gaga wega duka.
Shika sasa, shika. Waxi, sikiliza mwanangu. Unajua wanacheza hapa tu. Oye wananchi, tunataka turuke wote, si ndio? Turuke wote wanangu. Asiyecheza mpige konzi, si ndio?
Ukiona mtu achezi ujue huyo nani? Nyosha mikono. Masela mikono juu, na Yanga mikono juu, wanangu mikono juu, Yauni mikono juu. Oya singeli ya leo na Yanga tuchezi, singeli ya leo na Kabwe tuchezi vile, singeli ya leo tunacheza singeli kuganda kamwe gaga.
Wananchi
Wega duka. Wega gwani gaga. Wega duka. Suma eksi wangu sura baya, shepu baya, bwanako pia mbaya, ndo maana umelizaa toto mtoto lenyewe nalo baya. Wananchi
Sasa papisi zote wanaume mambo magumu msituchoshe, na kama mchumba amesusa siuondoke, na kama unataka nitakupa. Oya singeli ya leo wanangu hatuchezi hivi, singeli ya leo hatuchezi mapiano, singeli ya kama kweli mwananchi, sogea mbele nikuone. Sogea, sogea. Baga Baga asiyecheza pige kibao. Kama unaipenda Yanga Afrika piga kelele kidogo. Kama unaipenda Yanga Afrika nyosha mkono nikuone. Wanakupiga makofi kwa spidi njoo mbele. Wepiga makofi kwa spidi njoo mbele. Wepiga makofi kwa Suma. Wanakupiga makofi asiyepiga Batazari kapitia. Wauni piga makofi asiyopiga Vijiji kapitia. Wananchi shemeji aliwe analiwa. Wanangu shemeji aliwe analiwa. ALLY Kamwe shemeji aliwe analiwa. Wanakupiga makofi wauni pia asiyecheza piga kibao. Wanakupiga rusha bendera, rusha bendera, peperusha bendera wananchi, wananchi. Nasema peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera. Singeli ya leo wanangu hatuchezi hivi, singeli ya leo hatuchezi mapiano, singeli ya leo tunacheza singeli kuganda wakuliganda. Wega tu wananchi ganda wega tu Sema ama mmekubali, piga makofi, piga. Wananchi kama unapenda Jangwani, sogea mbele nikuone. Oya singeli ya leo wanangu hatuchezi hivi, singeli ya leo hatuchezi mapiano, singeli ya leo tunacheza singeli kuganda ukudiganda. Wega wananchi ganda wega duka. Twende sasa. Eksi wangu sura baya, shepu baya, bwana wako pia mbaya, ndio maana umeliza watoto tuko lenyewe. Nalo baya. Wananchi wanataka wananchi, nyosha mkono juu, nyosha mkono juu, nyosha. Kushoto, kulia, kushoto, rusha bendera, rusha bendera, rusha bendera, rusha. Sema woyo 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 woyo. Oya nionyeshe uchizi, nionyeshe utaia, aya nionyeshe uchizi sasa. Watoto wa 2000 we, oya wa 2000 we. Wanakuwa wasiocheza piga bao, wasiocheza, asiocheza piga bao, wasiocheza. Hebu suma suma. Wananchi inakuwaje? Macho macho, wanangu, tunapiga wapi? Tunapiga wapi? Tukutane tarehe 12 kwenye Mtoko Day. Macho macho. Safi sana mzee wa Bwana.